Mkombozi, Mkombozi,
Msalabani kafa pale, hatimaye akafufuka paa mbinguni, atarudi kutuchukua tuende naye huko mbinguni.
Mkombozi, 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 Mkombozi.
Wengine wameshindwa na mkono. Yesu asifiwe. Somo la toba maana yake ni kukiri dhambi zako mbele za Mungu na kujifunua wazi kwamba umekosea, wewe ni mtenda dhambi. Na ukishajifunua unamwambia Mungu nisamehe, na Mungu anakusamehe. Jamani, haleluya! Lakini kuna hali ya watu wanafiki juu ya habari ya kutubu. Hata katika Biblia hawakuonyesha toba ya kweli, walikuwa na toba ya udanganyifu, toba ya ulaghai ambayo haikuwa halisia juu ya kukiri kwao, na hata walipoonywa kwamba jaribuni kuwa na toba ya kweli, hawakujali mbele za Mungu. Kuna Farao wa Misri aliitika kwa woga wake tu, Kutoka 9 mstari wa 27 hadi 35. Farao anakiri kwa woga tu na kuonyesha ametubu, lakini hakuwa ametubu. Narudia Kutoka 9 mstari wa 27 hadi 35 na Kutoka hiyo 10:16 hadi 20, hiyo tusome. Kutoka sura ya 10, fungua 16 hadi 20. Kama mmefika nisome Kutoka 10:16. Biblia inasema, ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka, akasema, nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Basi sasa nawasihi nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Akatoka kwa Farao na kumwomba Bwana. Bwana akageuza upepo wa mashariki wenye nguvu nyingi ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao wa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Jamani, haleluya! Farao anaonyesha toba, eh? Farao anaonyesha kutubu au toba ambayo haikuwa halisia. Mungu aliwapiga wana wa Israeli au wana wa Misri kwa nzige, wakati eneo la Gosheni na mahali pengine walipopewa wana wa Israeli ilikuwa salama, hapakuwa na shida. Majani ya Gosheni hayakuliwa, na katika zile wilaya alizowakabidhi kule Misri hazikuharibiwa. Nzige walikula wakashambulia mimea na mazao kwa sababu ya kutokuwa na toba ya kweli. Farao anajivuna, lakini hakuwa na toba ya kweli. Baada ya Mungu kuona Farao hana Mungu akikuona hautaki kutubia dhambi, anaweza akakuongezea. Hatukisoma Wathesalonike anasema siri ile ya uasi inatenda kazi, lakini yupo azuiaye. Na Mungu anapowaona watu hawataki kutubu, ataiongezea kasi. Bwana asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie usione dhambi unayoipenda ikawa na kasi kuliko wewe.
Usione dhambi naipenda ikawa.
Yaani wewe ni mzinzi, hautaki kutubu, halafu akaitwa kashikashi, mlimbago, kibwengo, ingia kwa huyu mpelekeshe vizuri. Biblia inasema unazini na mawe na miti. Nani alishasoma hilo andiko? Mnazini na mawe na miti. Watu tunapenda kuyahubiri haya maandiko kwenye uinjilisti. Haleluya! Mnazini na mawe na miti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa malaya, jina gumu sana, malaya wa kutupwa, maana hautaki kutubu ili Mungu akusamehe. Mungu anaiongezea nguvu. Kama ni roho ya uchawi inazidi, unaroga mpaka na watoto wako, unaroga mpaka wajukuu zako. Roho ya uchawi imezidi. Imama limoja lilisimama Kangeme, tumelisimamisha tueleze juu ya uchawi. Wakati wote tena mimi nilikuwa nimeondoka nimeenda ibadani, likasimama likasema, mlekwa bagosha nene nalinoki na kaliageshane. Si mnataka kutenda muwajue wachawi eh? Mimi ni mchawi na kuraga vyangu, naroga wale wa nyumbani kwangu na kula, ila huyu ni mchawi, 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 huyu ni mchawi. Haya, simameni wote niliowataja. Yale machawi yakasimama. Yaliposimama, wewe unasikiaga story live, wakaambiwa wazee, si mpo? Mlikuwa mnataka kuelewa wachawi hawa hapa, semeni sasa. Kila mmoja yani kichwa nainamisha kwenye miguu, eti mzee huyu. Najua kuisimamia kweli ni kazi. Walikaa kikao masaa, maamuzi ya likanyanyuka tena lingine, wagosha namuwela geki nene nalinogi na kaliagesha, niwaongezee na wengine numwa namba tinumwa namba tinuma, wote wakasimama. Yani karibu nusu ya mtaa wote ni wachawi. Na nikawaambia leo tulikuwa na kikao kwa mtu mmoja anaitwa John Burandu. Burandu. Kulikuwa na John Busumau na Burandu. Tulikuwa kwenye slope pale juu, ndio kiti cha chifu kilikuwa pale, na wengine kila mmoja na usafiri wake, tuliganda hewani. Kikao kinaendelea. Kwa mtu akitupiwa roho ya uchawi akaongezwa roho ngumu, anatamani hata roge madhabahu ya kioo, lakini nayo hairogeki. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Farao ilikuwa ngumu. Wapo watu wana ugumu wa mioyo, anatoka kwa malaya kuzini, anakuja kuimbisha sifa. Ana roho ngumu, anatoka kuzini, anahubiri madhabahuni, ana roho ngumu, sio kawaida. Roho ya gumegume mpaka pigwe na Mungu ndipo akubali. Huyu usifikiri mzee wa kanisa utamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi walishawahi kushuhudia paka anapigwa? Paka huwa anakufaga haraka. Yaani unadunda paka unakanyaga kanyaga na kitu unatoboa toboa, baada ya masaa 2 unamuona paka na Asifiwe. Mtu aliyekomaa kwenye dhambi hababaiki, ana roho ngumu, anahitaji msaada wa Bwana. Sema amen. Nimeanza kazi ya uchungaji sasa. Ni nyepesi eti. Haya, tumwona mwingine mpaka anasema nimesha tubu, yaani anajipendekeza amesha tubu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 15:24, Mfalme Sauli. Kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel. Wengine mnalala, amkeni, amkeni ili twende pamoja. Mmekuja ni kuhubiri, sasa nitahubiri mabenchi jamani. Samueli wa kwanza 15. Mfalme Sauli mkorofi anatubu juu juu, mstari wa 24 hadi 31, aliyefika asome. Haupo.
Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme
Leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli,
naye amempa jirani yako
naye amempa jirani yako
aliye mwema kuliko wewe,
aliye mwema kuliko wewe,
tena yeye aliye nguvu za Israeli,
tena yeye aliye nguvu za Israeli hatanena uongo
hatanena uongo wala hataona majuto,
wala hataona majuto,
maana siye mwanadamu hata ajute.
maana sio mwanadamu hata ajute.
Akasema,
Akasema nimekosea,
nimekosa, lakini uniheshimu sasa
Nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba
na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu
mbele ya hao wazee uniheshimu kwamba mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana,
na mbele ya Israeli,
Na mbele ya Israeli
rudi pamoja nami
rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako, sio wa kwangu, wako.
nimwabudu Bwana Mungu wako.
Hatukomea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Sauli anaonyesha roho ngumu ya kutokutubu. Ameambiwa Sauli, nenda uue Amaleki wote. Anakusanya wazee wazee wale tulio na umvi, anaona tumechoka, panga. Jamani, haleluya. Wale wote wenye mimba wote anaona hawana kazi, hawezi kunisaidia. Waliochoka choka wakikuru panga. Wale vijana wazuri anasema hili litanisaidia, hili lina nguvu sana. Amen. Analichukua hilo, anaangalia yale mabinti tafu, acha wale wanaoosha vyombo na sukuma mkolele, wavivu wote panga. Kuna kibinti kikishika chombo mpaka unasikia chombo pepe pepe, sufuria ikisuza inatupia pale. Lina kesi nyingi za mama, utanivunjia vyombo. Anasema hamna. Sie.
Panga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata kutembea, yaani unahisi ukimwambia hey, anakwenda chini. Hao wote Sauli aliwashughulikia, akachagua ng'ombe wabaya wabaya wote panga, kondoo wabaya wote panga, wale wazuri akawalea. Haukuwa mpango wa Mungu. Bwana anasema na nabii, najuta kwa nini nimemtawaza Sauli awe mfalme. Chukua pembe yako ukampaka mafuta kijana mdogo Daudi awe mfalme badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samueli alimpenda Sauli, maana amekuwa nabii miaka mingi pamoja. Akamwendea akamwambia Sauli, umefanya nini? Sungetubu hata kwa Bwana mpaka ajute kwa ajili yako. Kwa nini? Wakati anajioji kamwambia, nisamehe, nimetubu mbele za Bwana, nilishawishiwa na watu, watu waliona wachukue ng'ombe wazuri, kondoo wazuri na watu wazuri, wajipelekee wengine kondoo wamtolee Bwana. Yaani kana kwamba Mungu anahitaji sadaka sana. Unajua Mungu huwa hahitaji kuombwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilishashindana na watu wengi wanaojitoa kwa Bwana. Anatenda dhambi hapo akisema haleluya, amen. Mimi nitashughulikia nguzo 10. Nitashughulikia nguzo ngapi? Sikuzuii kujitoa, lakini yeye anataka anunue wema kwa zile nguzo ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapana. Nilishindana na baba mmoja naye anasema huo muziki tupa pembeni, hautoshi, na hawa wana praise wote fukuza, alafu mimi mkabidhi praise, mimi taanza na mke wangu halafu mtaweka wengine. Nikamwambia mlango uliokuleta kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ulitakiwa uje umenunua kwamba nimeguswa vyombo hivi hapa. Watumishi wa Bwana, sasa tuboreshe praise. Unataka na tulivyo navyo tutupe, tubakize makofi, tuanze mchango wa kutafuta vyombo. Niambia wewe ni shetani. Haijalishi umesoma wala nini, toka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. We are not admire people at all. Gani? But we try to help people to be humble himself. Hatumwabudu, hatumtukuzi mtu, ila tunamsaidia kunyenyekea mbele za nani? Kama tutamtukuza, toba ya kweli haitaonekana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilichozuia nani uamsho ni kwambie. Kinachozuia mbele uamsho ni kwambie, unajua nini? Watu wametakatifuza mambo baada ya kufunga spana zote ili gari liondoke kwenye uamsho, tayari wakatakatifuza ushirika wa makanisa ya Kipentekoste. Unakutana na watu wametoka kwa mganga, askofu na watoto mitaani, mwingine ni malaya, mwingine anasingiziwa uchawi, mwingine ni nani, halafu mnakuwa pamoja kwamba sisi ni Wapentekoste, ni kitu kimoja. Mmeangalia mambo mawili tu, kusifu na kuabudu, kumtukuza Mungu, tufanye vitu kwa umoja.
Ndio tukae naye sasa. Sisi ni Wapentekoste. Yesu anakuja, hataki kutu. Niwaambia ninyi mtaniacha hivi hivi, alafu nitawaachia na mmoja wenu mtabaki kuwa Mpentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waimbaji nao walisawana wakakariri tu ni kuimba segere matata, hawaangalii wokovu, watu wana msimamo gani? Huyu ameasi, hawa na msimamo, naweza kuambatana naye, ana toba ya kweli. Tukaimbe, tukaimbe. Mnakwenda kuimba siku mbili tatu, mnakuja na roho ya uasi, hata kale kakwaya mliko kwanako kanasambaa. Watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Simba anaweza kunguruma pasipokuwa na mawindo. Unaambatana na nani we? Ana toba ya kweli. Lazima uwe makini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imebaki Bwana, kama wewe ungehesabu matendo yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Akitoka Bwana asifiwe, amina. Bwana asifiwe. Ah, Bwana hesabu matendo yetu. Nipe ile taska, nipe ile Kilimanjaro, mimi natumia Kilimanjaro. Bwana, kama wewe unge nikutana naye, Bwana asifiwe mpendwa, na mimi hujaokoka, huna Roho Mtakatifu, huna hofu ya Mungu, unahitajika kutubu. Haleluya! Na hasa hawa mliopita CASFETA wote mlisha expire, mnahitaji spana inayoitwa jina baya kabisa, maraya. Maana leo mna wa KKT na wa AIC, umo na wa Roma, ni umoja. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Si mmoja, unajua CASFETA kanda tutakuwepo. Nakutana na wapagani wako nje, wanafanya vitu vya ajabu kwenye jengo letu. Nitamani ni watimue. Hii sio danguro unaleta Wapentekoste, leta ni Wasabato. Nani kakwambia ulete Wasabato? Tunahitaji aliyeokoka jamani, haleluya! Sio siku sita, fanya mambo yako yote, ila siku ya saba kula suti, tembea vizuri kama mimi hivi nilivyopendeza. Ni sabato ya Bwana, ni sabato ya nini? Ya Bwana, ya Bwana, ni sabato ya Bwana. Siku hiyo hakuna chochote mle ila kuanzia Jumatatu tafuta wanawake wanne wawe mitaani, maana sabato imekwisha. Nani kakwambia? Sasa hivi maraya wote wanasema ni mfungo wa Ramadhani, afadhali wafungue, hatuna wateja. Tuliobaki tunakula, sio wateja wa huko. Haleluya! Pole maraya kwa kula hasara mwezi wa mfungo. Wadangaji wote mmekula hasara. Halo. Jamani, Biblia imesema Wakolosai, mtu asiwahukumu kwa ajili ya nini? Siku hizi hata kizazi cha kusoma Biblia hakipo. CA wakikutana wanasijui wanakula machungwa tu. Mwe angalau mnakaribishana hata vifungu. Wakolosai 2:16 wasomee. Fanya haraka haraka basi. Tuanze kutoa zawadi kwa ajili ya mashindano ya vifungu. Hakuna wasomaji wa Biblia. Basi mtu asiwahukumu. Hii Biblia yako ya Kichina, hebu kaa soma hii.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Basi mtu asiwahukumu ninyi
Sababu ya sikukuu
au kwa sababu ya sikukuu
au mwandamo wa mwezi
au mwandamo wa mwezi, sikukuu hii ya Idi au Sabato.
au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
Mambo hayo ni kivuli tu cha mambo yajayo,
bali mwili ni wa Kristo.
bali mwili ni wa Kristo. Hatukomee. Hii sikukuu, Sabato, si nini, mwandamo wa mwezi, hayo ni kama kivuli, hayana lolote. Jamani, kivuli si mnakiona hiko? Si mnakiona? Yaani watu wanakimbizana na kivuli, lakini anayeleta kivuli hawamjui. Mtu asije akakuhukumu, anahitaji kupata toba ya kweli. Sikukuu za mwandamo wa mwezi, sikukuu za Sabato, wewe hujafunga, wewe mtu asikuhukumu, hayana maana yoyote. Amen, amen. Bali kutubu na kumgeukia Bwana ndicho kinachomata. Na kama isingelikuwa neno la Kristo, wote, kila mmoja hapa alikuwa na dini, mwingine Roma, mwingine wapi, mwingine AIC alikuwa soro mzuri, mwingine, kila mmoja asingekuwa hapa. Amen. Lakini kwa sababu ya toba na kuokoka tuko hapa. Sasa usituvutie dhambi kwa kamba za ubatili, ukatuchanganyia mihogo mizuri ukaweka na mbute na viazi na karanga humo humo ukasema tunapika. Lazima kila kitu kipikwe eneo lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu sema kuokoka. Sema toba ya kweli. Sauli anasema najua nimetubu mtumishi wa Bwana, naomba nisamehewe tena, nimewaleta hawa Bwana akitaka sadaka watu watamtolea. Yaani kama ni kweli kama amefanya mambo yaliyo ya maana, Mungu akamwambia sikuhitaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie mtu mmoja naye aliyetubu ovyo ovyo tu. Yaani ovyo ovyo tu haeleweki. Yuda Iskarioti alisikitika sana alichokifanya mpaka akajinyonga. Mathayo 27 mstari wa 3. Mtu anasikitika sana, kama ni hivi mimi nahama kanisani. Tulia, unahama kanisa nini? Tulia usaidiwe. Tukakutana na kilichompata Yuda. Najua siku za leo kujinyonga kiroho, mtu anaondoka mahali alipo. Yuda anajinyonga, Mathayo 27:3 hadi 5.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, "Nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia." Wakasema, "Basi haya yatupasa nini? Yatupasa sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe." Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga.
Sana. Yuda badala ya kutubu anasikitika mpaka anasikia moyo unauma, ameisaliti damu isiyokuwa na hatia. Akakimbia kwa makuhani, akavitupa vile vipande 30 vya fedha, akasema nalikosa, nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia. Wakamwambia haya hayatuhusu, yaangalie wewe mwenyewe. Akaona haifai hii hata kuishi, akaenda akafanyaje? Akajinyonga.
Ya kujinyonga mazee akacheka. Jamani, hii pesa sasa tuigawane au haifai kuliwa. Kwanza imenunua damu ya Yesu, alafu tulikuwa tumempa amejinyonga, tukanunue mahali pa kuzikia wafu. Mwambie mwenzako kuna pesa zingine ni za kununua pa kuzikia wafu.
Na pesa nyingi za kununua pa kuzikia wafu.
Mbona usemi? Mwambie mwenzako kuna pesa zingine ni za kununua pa kuzikia wafu.
Kuna pesa nyingine za kununua pa kuzikia wafu.
Sasa bajeti gani mtaiweka mkanunue pa kuzikia wafu? Ipi? Halo? Halo? Ili shamba la kuzikia wafu lipatikane, mtatoa pesa gani? Hela ya Yuda badala ya kutubu anakwenda kujinyonga. Tunapaswa kutubu na kunyenyekea mbele za Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 3. Umeshafika? Hello? Samani ni sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mbatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baada ya hayo yote yametokea, Petro anasimama kuhubiri neno la Mungu, akieleza habari ya toba, akijipanga kwa ajili ya toba. Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, ili mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya! Toba ya kweli inaambatana na kutubu. Toba ya kweli inaambatana na kuziacha dhambi zile ambazo umezitenda. Toba ya kweli, toba ya kweli. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unasimama kabisa kama mteule mmoja alisema, kweli nilikunywa mirungi, nilikunywa pombe, nilikunywa vitu vikali. Analisha tubu, anakiri. Na wewe unasema nilikuwa malaya, nilibatizwa jina Sinengizira, ilikuwa hakuna wa kunipita, nina jina la ajabu. Leo umalaya nimeacha, uchawi nimeacha, dhambi nimeacha, nimegeuka, nimeamua kumfuata Yesu. Haleluya. Sio Yesu, mtu achana nilizidi Yesu. Sema amen. Toba za Sauli, za Farao. Najua watumishi wa Mungu kweli nimekosa, naomba hizi nzige ziondolewe, ninaomba nisamehe. Amen. Kana kwamba Mungu ni mjomba au shangazi. Panahitaji kulia. Jifunze kwa Petro. Petro amemkana Yesu mara tatu, anasema sijui, simjui huyu. Bibi kizee anamuuliza, na wewe ulikuwa pamoja naye? Anasema sijui usemalo. Baada ya jogoo chimbi kuwika, Petro akageuka ukutani akalia kwa machozi. Toba ya kweli, mwanaume kutoka ndani analia, akashuka kwa toba ya kweli, anamwambia Bwana nisamehe na kupenda Yesu, nimekutenda dhambi. Analia kwa machozi.
Akaja akawa askofu mkuu aliyemsaliti, aliyemkana Yesu, mtu aliyemkana lakini ametubu kikweli kweli. Bwana atakupa neema ukitubu, Bwana atakuinua. Jamani, haleluya! Na hao wengine watu kawaona watenda dhambi, lakini mtu akitubu mbele za Mungu anafanyaje? Anasamehewa. Mungu anasamehe kila dhambi. Tusimame. Naona kwenda nje kumezidi, tusimame twende nje.